Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza shrimp broccoli na mushroom stir fry. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na utaweza kutengeneza sawa kama hivyo. Kwa mahitaji utahitaji broccoli moja lililooshwa vizuri kama hivyo, na utalikata kama hivyo kwenye video. Unaona kama hivyo, na utaweka pembeni. Na sasa hivi nitachukua mushroom 4 uyoga na utaslice pia kama hivyo. Unaweza ukatumia mushroom yoyote unaopenda mwenyewe, mimi nimetumia hii ni. Unaona kama hivyo, na utaweka pembeni. Sasa hivi utachukua thomo tatu na utagrate thomo zako. Okay. Alafu kwenye pani yako utaweka kijiko kimoja cha mafuta ya zaituni na utaweka thomo yako ile grate na utaikaanga kidogo. Alafu sasa hivi utaweka shrimp wako kamba ambao tayari tulishawasafisha kama unavyoona, na utawakaanga hao mpaka wageuke kwa wekundu kiasi. Sasa hivi utaweka kijiko kimoja kidogo cha chumvi. Okay. Na utachanganya vizuri. Sasa hivi naweka nusu kijiko cha pilipili manga na pia nusu kijiko cha pilipili nyekundu. Utachanganya tena vizuri kama kwa dakika moja hivi. Baada ya prawns wako wakishakuwa wekundu kama hivyo, sasa hivi tutaweka ile mushroom zetu ambao tulisha slice kwa pembeni kama hivyo. Okay.
Na utakaanga tena kama kwa dakika moja nyingine. Alafu sasa hivi nitaweka robo kikombe cha maji, kiasi tu, usijaze sana, na utakoroga vizuri. Na sasa hivi nitaongezea ile broccoli tulizozikatakata awali, na utakoroga vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na kama utapenda kuchemsha mwanzo mabrokoli yako, basi unaweza ukafanya, au pia kama una blanch ukaweka tu kwenye maji ya moto kwa dakika kiasi, pia unaweza ukafanya hivyo, lakini mimi nimetumia ikiwa bado mabichi kama hivyo. Vovote unavyopenda mwenyewe sawa. Okay, na utachanganya vizuri mpaka maji yako yakauke kabisa. Unaona? Baada maji yashakauka, sasa hivi shrimp, broccoli na mushroom stir fry yetu ipo tayari kuliwa. Unaweza ukaserve hivi hivi au ukalia na wali au na wraps, chochote unachopenda mwenyewe, na mashed potato. Tamu tamu sana. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below. Na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Alafu sasa hivi utanyunyiza simsim kama hivyo kiasi. Alafu pia nitaweka black seed, habatu sauda kama unayo, kama unapenda unaweza ukaweka, kama hupendi sio lazima, unaweza ukawacha hivyo hivyo. Unaona? Tamu tamu sana. Na unaweza ukaongezea sauce yako yoyote unayopenda mwenyewe kama hivyo. Bila afya na maasalama.